Ni wako Sultan Rabbit. Mkubwa wangu, mkubwa wangu, na kuandikia hii barua sio barua ya furaha wala ya kukupa kibarua. Mkubwa wangu, ni barua ya machozi, ni barua ya uhalisia wa maisha tunayoishi na mdogo wetu Aisha. Mkubwa wangu, sijui huko mjini maisha yako yana mwelekeo upi na ni vipi unavyoishi. Mkubwa wangu, mie mdogo wako ningependa tu kukuchorea taswira kamili ya maisha huko nyumbani, maana mkubwa wangu, nina hofu na shauku kubwa kama nitaiona kesho. Mkubwa wangu, bado nina kumbukumbu. Naikumbuka siku ukiondoka takriban miaka 10 iliyopita. Ulituahidi unaenda mjini kupigana vita, sio vita vya kigaidi, bali vita vya kumaliza ufukara nyumbani, vita vya kusaidia baba na mama nyumbani. Ila mkubwa wangu, ninapowatazama viumbe hawa wanavyoteseka, najiuliza, kwani uliogopa vita ama ulilemewa kwenye vita katikati katika harakati za kupambana? Mkubwa wangu, kwa sasa familia yetu ndio inayoongoza, na wala usizani kuongoza kwa jema, bali kuongoza kama familia fukara kijijini kote. Mkubwa wangu, kwa jinsi familia yetu ilivyo sasa, ni dhahiri kuwa ufukara ulizihama familia zingine zote na kutuvamia sisi. Bila shaka sisi ni mafukara wa kupigiwa mfano na kuwekwa kwenye vitabu za maktaba. Mkubwa wangu, nilijaribu usanii ili angalau nimlipie mdogo wetu Aisha karo, ila yote yaliambulia patupu. Mkubwa wangu, Aisha alishakatisha safari yake ya masomo, na labda mkubwa wangu, sidhani Aisha alipenda sana hili, au labda alikuwa mwepesi wa kukata tamaa. Hapana mkubwa wangu, Aisha alipigania sana elimu yake na hata tamaa yenyewe ilijikata kabla ya Aisha kuikata, au labda tuseme elimu haikuwa upande wake. Mkubwa wangu, sanaa ni kazi na ni janga la maovu pia. Mkubwa wangu, nimejaribu kukariri, kuigiza na hata pia kuimba, ila bado sijafika. Sijui ni Wakenya ndio wamekataa kuitika, au labda nyota ya usanii ndio sina, au labda wanangoja ni sapoti usherati na mihadarati ndio wanisapoti, sijui. Mkubwa wangu, ningependa kukueleza mengi ila nguvu sina. Mkubwa wangu, sisi huku tuna survive, lakini bado naamini ipo siku hata na sisi tutaishi kama binadamu wengine. Ombi langu mkubwa wangu, usitusahau.